Viongozi, juzi mmeshiriki kwenye semina, mmeambiwa juu ya chama chetu kina utaratibu. Chama chetu kina utaratibu. Chama chetu kina utaratibu. Anayekiuka utaratibu anatakiwa afanyiwe nini? Chama chetu kina utaratibu. Na mimi mheshimiwa mgeni rasmi, kwa yale madarasa niliyosema, mama amemwaga mpaka mengine hakuna. Leo unakwenda kufungua sekondari yetu ya kata ya Mji Mwema ambayo mama ametupa juzi tu shilingi milioni 100. Hey, naogopa hata kusema. Milioni 585. Hapa ukigeuka huku tuna sekondari, ukienda Kitandililo kuna sekondari mpya, ukienda Mloa kuna sekondari mpya, ukienda Liamkena, ukienda Kitisi kuna, kila mahala ukigeuka mambo ni makubwa. Na mimi nikaunga mkono, naomba mnisikilize. Na mimi mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka 23/24 peke yake nimeunga mkono kujenga madarasa kutoka chini mpaka na wakabidhi hawa madarasa 14 na ofisi 5. Ukiacha niliyounga mkono kule nyuma 21, 22, 19, 20, kila mahala ukigeuka naunga mkono. Mpaka kampuni ya JAH People anasema mzee unamaliza, naambia hapana, hela sitakwenda nazo mbinguni. Sasa tunachokiomba mheshimiwa mgeni rasmi, mambo mengine tunaendelea nayo hapa, kilichobaki sasa tunaomba kuwa wilaya kamili hapa. Ni kwa sababu ya baadhi ya taasisi, mheshimiwa mgeni rasmi, ni baadhi ya taasisi ni wilaya. Nikianza na polisi, polisi hapa ni wilaya kamili yenye OCD full, hatuendi Njombe. Upande wa TANESCO full ni wilaya kabisa. Upande wa posta full. Kilichobaki hapa ni kumleta DC. Basi wewe tunaomba tupate wilaya hapa. Kila kitu taasisi zake zote ni kiwilaya. Na wilaya hii ni kubwa, ina majimbo matatu, kubwa sana. Hili ndio tunaloomba. Mambo mengine sisi
tunataka tuwapige kweli kweli. Sisi Chama cha Mapinduzi, we are not going to take things for granted. Yaani hatuwezi kuchukua tu mambo hivi hivi. Hawa mabwana hao wa vyama rafiki hao, tunataka tutumie silaha nzito na za kisayansi kuhakikisha kwamba tunawashinda kitakatifu. Hatutajali kwamba tutumie silaha gani, mbona hawa bwana kama wana nguvu. Sisi tutatumia bomu kuua nzi. Na wapiganaji ni ninyi na mimi. Twende tukisemee Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Akisimama kila mmoja hapa, viongozi wamesimama. Akisimama kila mmoja hapa atataja vitu ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya. Na twende kifua mbele tukisemea hayo. Twende bila wasiwasi yoyote. Tujigambe, tujivune, tuwe na nyodo zilizofanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tuogope? Watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wetu wakuu wa serikali zetu mbili wamefanya mambo makubwa sana. CCM oye! Kwa hiyo twende kifua mbele, twende tutafute kura za heshima kwa viongozi wetu hao. Hatuna sababu kwa nini tusishinde.